Mtoto wa baba asizaliwe, na aliyekufunga nimemuona, ni huyo dada Lembua.
Mimi?
Sasa hili ni balaa zito kinoma noma, kwa sababu kama wakijichanganya basi wanaweza kujikuta wanamchukia huyo Lembua kisa tu ni ndoto. Sasa hii yote ni kwa sababu ya mtu mmoja ambaye kwa sasa bado anazidisha mashambulizi. Ni yule yule ambaye ni Kizibo. Kizibo bado hajachoka kabisa kuweza kuleta mashambulizi. Sasa kwa sasa kaona njia mpya ni kuweza kuwagombanisha watu hawa. Kwa hivyo kwa sasa hivi kidogo kuna mambo ambayo yanakuwa hayako sawa, kisha mambo kama haya yanakuja kuibuka, lakini kumbuka Joan, sasa huu ndio muda wenyewe ambapo wataanza kuona sasa sio, wataanza kuacha kumwamini kutokana kwamba jinsi ambavyo anavyoonyesha na namna ambavyo anavyoonekana, kwa sababu kama unavyoona ni kitu ambacho kiufupi wanaweza akajikuta wanamchukia, lakini wakija kukumbuka kwamba hii ni ndoto, basi wanaweza wakabaki wazi kabisa. Sasa je, mfanyakazi huyu anakwenda kufukuzwa au ni vipi? Kwa sababu kwa mawazo ya akili ya sasa na jinsi ambavyo matatizo wanayopitia, basi moja kwa moja wanawaza kuweza kumfukuza. Je, wapo sawa au wanakosea? Basi nijuze hapo kwenye comment. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kubonyeza neno subscribe, alafu kisha moja kwa moja niweze kualika tuweze kutazama uchambuzi kwa kina, hasa tukiangazia mambo mengi kweli kweli, hususan kwa namna mambo yanavyokwenda. Bonyeza neno subscribe, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambapo huwa tunazungumzia uchambuzi. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona mwanzoni kabisa, namna ambayo kwa yule mchungaji alivyokuja na nini, yani kuna sitofahamu ambayo iliyotokea kiufupi ambayo imeweza kuwaacha wakiwa wanajifikiria sana. Yani imekuwa ni moja kati ya situation ambayo kiufupi inawazisha kinoma noma na wanajikuta wanawaza sana kiufupi. Yani ukijaribu kuangalia ni kwamba kuna namna ambayo mambo yanakuwa sio kabisa na jinsi ambavyo ukifikiria ni noma noma. Sasa ukijaribu kuangalia ni kwamba kwa namna mambo yanavyokwenda, kuna namna inabidi kitu fulani kiweze kufanyika, na jinsi ambavyo kitakavyofanyika basi inabidi kiweze kuwa tofauti kabisa na namna ambavyo kwa sasa hivi maisha yalivyo, kwa sababu bado mtoto hajazaliwa, lakini pia kwa namna mambo yanavyokwenda ni kwamba mauzauza yamekuwa mengi hadi inafika hatua kiufupi, yani inakuwa kama anawazidia, lakini pia wanatishika sana. Sasa kumbuka huu ni uchambuzi na hapo nazungumzia vitu vingi sana, lakini nikuombe udondoshe maoni yako hapo chini, hususan katika upande mzima wa Baba Joan kaniagiza kwamba niwaulize watazamaji kwamba je, mnatamani tamthilia hii iishe au iendelee hivi hivi? Kipi hasa mnachokitamani, kwamba iweze kuendelea hivi hivi au iweze kutamatika? Ni yapi maoni yako? Dondosha maoni yako hapo chini, lakini cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaikubali na kuipenda tamthilia hii, basi nikusihi usisite kutuunga mkono kwa moja kwa moja. Hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane kuona namna gani kwa sasa maisha yanavyokwenda, hasa kwa upande mzima wa nyumbani kule kwa Fasheni. Fasheni pia kwa sasa mambo ni mapya kabisa, kwa sababu kuna ule mdada ambaye amemleta yule jirani yake. Yule jirani yake bana, ukijaribu kumwangalia tu usoni unajua kabisa hapa huu ni mtu ambaye ni mzoefu masuala ya mapenzi na nini. Kama ni kuumizwa ameshaumizwa sana, yani ana makovu ukimwangalia. Unajua kuna watu ambao unaweza kukutana naye tu ile kumwangalia tu unajua huyu aishi mapenzi hawezi niambia kitu. Kwa sura yake jinsi inavyoonekana inaonyesha wazi kwamba kashapitia vitu vingi, misala mingi na nini, mambo mengi kibao. Kwa hivyo ukijaribu kuangalia tu unagundua kwamba hapa kama nikiingia mkenge basi nitapigwa za uso moja kwa moja. Kwa hivyo ndio kitu pekee ambacho ukijaribu kumwangalia yule mwanamke ambaye wapo naye Fasheni kwa sasa unagundua kitu hicho kwamba yule mwanamke sio kabisa, sio kwamba hayupo, yani hayupo kwa ajili ya kuweza kuolewa. Lakini kwa Fasheni kajikuta kaingia mkenge. Sasa mwanamke yule anataka aweze kulipiwa kodi na nini, na lengo lake kubwa amesema kwamba ndicho kitu pekee anachokihitaji tu basi, kwamba kama akilipiwa kodi na nini basi mengine yote basi itakuwa ni hakuna, yani hamna kitu ambacho kiufupi anaweza kakiona kama vile kipo sahihi. Kwa hivyo hapo kiufupi kazi ni kubwa kinoma noma. Sasa mambo ni mazito na mambo ni mengi kweli kweli, na namna ambavyo yanavyokwenda basi, na ukiangalia jinsi ilivyo, kuna namna Mambo ni moto kweli kweli. Nikusihi tu endelea, hakikisha unabonyeza neno subscribe kama ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakifuatilia hapa, basi nikusihi ungana na sisi kwa kutoa support yako, kubonyeza neno subscribe kisha tuweze kuangazia pia. Kwa hivyo moja kwa moja kwa sasa Nasra yuko hospitalini, anapelekwa kule, kama unavyojua mimba yake alimpiga, Fasheni alimpiga. Kwa hivyo kidogo kama amepata hitilafu, kwa hivyo kama amedondoka chini na namna ile. Kwa hivyo kwa sasa hivi yuko hospitali, japo hali yake kidogo bado haijawa sawa. Kwa hivyo kama akikaa sawa basi atakuja, japokuwa Fasheni mipango yake ni kuweza kumfukuza kabisa, kwa sababu yeye Fasheni anaona ni kama amemchoka na nini, anahisi labda huyu mwanamke ndio atakuja kumpa furaha, kitu ambacho kiufupi sio kabisa. Sasa kwa kitu kingine ambacho pia tumeweza kugundua ni kule nyumbani kwa mdogo Mkumbi mambo ni moto kweli kweli, ambapo tumeweza kuona namna gani hasa jinsi ilivyokuwa hasa kwa upande mzima wa jinsi ilivyokuwa na namna mambo yalivyokwenda, ambapo kiufupi imekuja kuonekana kwamba kuna jambo ambalo limeweza kuibuka ambalo kiufupi limekuwa ni la moto kweli kweli, hasa kwa upande mzima wa namna mambo yalivyokuwa. Tumeweza kuona jinsi gani hasa kwa upande mzima wa mwamba mzima ambaye ni Mkumbi. Mkumbi kafumania bana. Kumbe bana mke wake alikuwa anazuga, hana mimba yoyote, na kiufupi hii ilikuwa ni mpango wake Mkumbi kuweza kumchunguza huyu mwanamke. Sasa kamdanganya kwamba kaondoka atarudi muda mrefu, lakini cha ajabu ameweza kujitokeza tu muda mfupi tu, kitu ambacho kimeonyesha wazi au kimeashiria kwamba kuna namna ambayo kiufupi yeye mwenyewe anaiona au ameweza kuiona kwamba anaweza akagundua vitu fulani hivi. Sasa kabla hata hajagundua tabia zake, moja kwa moja akajikuta akijua kwa ukweli ambao ulikuwa umejificha kwamba ile mambo ya ujauzito ni uongo. Kwa hivyo kitu ambacho kiufupi hii inakwenda kumpa hasira sana, kwa sababu alikuwa amesharudisha mapenzi yake moja kwa moja kwa huyo ambaye ni Roy, lakini kwa sasa ndio hivyo. Katika hatua inayofuata tutakwenda kuona action ambazo zitakazokwenda kutolewa, lakini pia tumeweza kuona kwa upande mzima wa Jaisani namna jinsi ambavyo kwa sasa ana enjoy na yule binti wa kazi ambaye alikuwa kule kwa Mdoli. Kwa hivyo mambo ni moto kwenda. Sasa katika hii hatua hatujaona sini nyingi sana, ni vile tu mambo yalikuwa mengi kama ulivyoona imecheleweshwa. Lakini swali kubwa ni kwamba je, unatamani tamthilia hii iweze kuisha au iweze kuletwa tamthilia nyingine? Ni yapi maoni yako? Tuulize kwenye comment kwa upande wako binafsi, ni kipi hasa ambacho unakiona kwamba kipo sahihi kiweze kufanyika, kwamba tamthilia hii iweze kuletwa mpya au iweze kutamatika? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha hakikisha unabonyeza neno subscribe. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane hatua inayofuata. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Sasa hiki kweli ni kitu cha kushangaza sana.
Yaani inakuwaje watu wawili wanaofanana, wengine wamefika mapema alafu wengine ndio wanaokuja? Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa hujaelewa hiyo scenario jinsi ilivyokuwa, ni kwamba hapo kuna watu wawili waliofika kwanza, hao ambao ni mchungaji na mke wake. Sasa hapa nataka nikuonyeshe namna gani jinsi ambavyo utakavyokuja kuelewa baadaye kwamba hiki kitu ambacho anakiona ni kitu cha mauzauza. Kwanza kabisa Baba John pamoja na Mdoli ndio ambao wana uwezo wa kuwaona wote wanne, lakini wale waliofika sasa hivi hawaoni wale waliotangulia. Sasa kwa nini? Kwa sababu wale wa mwanzo sio wa ukweli, wale ni mauzauza na vitu vilivyotengenezwa. Sasa kwanza kabisa yale mauzauza ya kwanza yale, kabla sijakutajia nani hasa amefanya kile kitu, nikwambie tu kwamba yale mauzauza ya kwanza, kwanza kabisa kitu cha kunoti ni kwamba imekuwaje kuwaje kwamba wamefika tu na kufika kuanza kulala na kuanza kushikana shikana, halafu jinsi ambavyo wanavyowafokea ni kitu cha wazi kabisa kwamba ni tofauti kabisa na namna ambavyo kiufupi jinsi walivyo hawa mchungaji pamoja na mke wake. Kiufupi ni watu ambao wana busara sana na siku zote wamekuwa ni watu ambao hawana shida kabisa, lakini hii leo tunakuja kuonyeshwa kwamba wamekuwa ni watu ambao wana hasira na nini. Sasa hawa waliofika mwishoni kabisa, hawa ndio watu halisi sasa ambao kidogo wako imara. Sasa lengo hili ameamua kulitengeneza mhusika mwenyewe ambaye nitakutajia aliyefanya hivyo ili kusudi kuweza kuwagombanisha, kama kitendo ambacho alichokifanya hapo awali kwa upande mzima wa kipindi ambapo walipokutana yule mganga pamoja na Kisoda. Mwanzoni kabisa kuna mtu fulani hivi waliokutana waliojiunga nao, alafu akawa sio mtu wa ukweli, yani akawa ni mtu ambaye kipindi kile alikuwa ni Kizibo ambaye alijitokeza na kuweza kuwadanganya kwamba yeye ni mhusika, huku ikiwa ni lengo la kuweza kuhakikisha anapambana ili kusudi aweze kujua kile kinachoendelea. Sasa hili linajiri tena kwa wakati mwingine ambapo Kizibo kaamua kufanya hivyo ili kusudi kuweza kuhakikisha anawachanganya sana. Sasa nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tutapata nafasi kuweza kutazamia uchambuzi kwa kina, hasa nikufahamisha mambo hasa yanayokwenda kujiri, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuona namna gani mambo yanavyokwenda hasa kwa sasa. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa, alafu kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukianzia mwanzo kabisa wa tamthilia hii. Kwanza kabisa tuliweza kuona katika hatua iliyopita kwamba huyu ambaye ni Kisoda aliweza kutoa msaada. Kama nilivyowajuza hapa, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia, nilikujuza kwamba Kisoda atakwenda kutoa msaada, na kweli kaenda kutoa msaada, hasa ameweza kuokelewa Joan na sasa yuko salama kabisa, yuko vizuri. Kwa hivyo moja kwa moja hii inaonyesha wazi namna gani ambavyo kwa sasa kila kitu kiko fresh kabisa, kiko sawa, japokuwa bado mambo ni mazito kweli kweli, bado kuna vita ambayo ni nzito sana. Sasa baada ya pale ilibidi Kisoda aweze kwenda kumpa onyo Kizibo na kuweza kumuonyesha action ya kuweza kumtegua mguu pale chini, halafu mwisho wa siku ili kusudi aweze kupata adabu. Lakini kitu kilichokuja kutokea sio. Kumbuka Kizibo ni mtu ambaye ana roho mbaya sana, yani yeye hawazi chochote na alishaahidi kwamba aidha yeye afe au wahusika wafe. Ameshajitoa kama ni roho mbaya na iwe roho mbaya. Kwa hivyo ndio maana haogopi kwa chochote kile ambacho anachotishiwa na nini. Lakini kumbuka hii yote ni kwa sababu ya Kisoda kazuiliwa na wakulu wake, yani ile crew members yake ambayo imekuwa akifanya naye harakati zao za kuweza kutoa msaada. Wameweza kumkataza asimzuru, yani asiweze kuhakikisha anamzuru. Lakini pia inakuwa ni changamoto kwa sababu kajichukulia maamuzi mkononi ya kuweza kumuumiza, kitu ambacho sio kabisa alivyoelekezwa. Kwa hivyo hii inaonyesha wazi namna gani ambavyo inahitajika au namna gani ambavyo amefanya makosa. Kiukweli ni kwamba hili ni balaa zito kinoma noma. Sasa baada ya pale ni kwamba ameweza kuhakikisha anampa onyo, japokuwa ile onyo hajalisikiliza wala kulifanyia kazi. Yaani yeye ni mtu ambaye ni mbishi sana, huyu ambaye ni Kizibo ni mtu mbishi sana. Sasa tukija katika hatua nyingine au sini nyingine ambayo tuliweza kuiona ilikuwa ni ya Juma Amri. Huyu ni mwamba mwenyewe fasheni. Fasheni bana kapitia changamoto sana, hasa kwa upande mzima wa sasa ambapo amejikuta akimuumiza. Sasa hii sio nzuri sana hasa kwa wanawake. Sometimes hata kama kuna ugomvi, lakini inapokuja kwenye swala la ujauzito inabidi kutoa taarifa mapema kwa sababu mhusika yeye anakuwa hajui. Sasa hapo hata kama ukifanyeje, lakini bado Kwamba alikuwa hajui kama ni mjamzito. Sometimes akijua kama ni mjamzito, sometimes inaweza ikamsaidia aidha kupata fulani. Unajua sometimes hawa wasichana unaweza ukaishi naye muda mrefu sana ukajua labda kwa kuwa hapati mimba bora umchukie tu, lakini ukaja kugundua kwamba ana ujauzito, basi ikawa ni furaha sana. Sasa lakini kama ukimwambia mapema tu mume wako, hata kama mna ugomvi, hii inaweza kukusaidia pia walau kuonyesha mapenzi walau hata kidogo. Sasa inapofika hadi hatua hii ya kuweza kumpiga, manake ujue mambo ni mazito kweli kweli. Sasa ni hatari sana. Sasa hapo hali ni mbaya na mtoto hadi hapo ameweza kuharibika. Japo inabidi aweze kupelekwa hospitali aweze kupona, walau aweze kumsaidia isije kumletea madhara hata kwa upande wake. Sasa kwa upande mzima huko nyumbani kwa Salome, na hapo mambo ni moto, kwa sababu Salome ye pia bado hajamsahau Fasheni. Ni kwamba kuna namna ambavyo hataki kabisa kuweza kuzaa mtoto ili kusudi asikae mbali na Fasheni, kwamba anaamini kwamba kuna siku moja wanaweza wakapendana na wakaoana. Licha haya yote ambayo yamekuwa akijili na yakitokea, bado anaamini kwamba kuna namna ambayo anaweza akafanya au wanaweza akafanya ili kusudi kuweza kuhakikisha wanabaki kule kule au wanarejea katika upande wa swala zima la namna ambavyo mambo yanavyokwenda, hasa katika issue nzima ya mapenzi na mahusiano. Ama hakika hili ni balaa zito, wake tunawaoa, kazi ipo kweli kweli. Sasa katika sini ya mwisho kabisa ni kwamba tuliweza kuona pasta na mke wake kwanza wamefika. Sasa cha ajabu kitu cha kunoti ni kwamba inakuwaje kuwaje kwamba ni wageni na wamefika wanaanza kulaliana nini mke na mume, yani kama vile wanaonyesha mahaba kama vile wako nyumbani kwao. Kwanza ukijaribu kuangalia kwa mara ya kwanza utagundua ilikuwa ni kwamba unaweza ukajua kwamba hapo ilikuwa ni nyumbani kwa huyo pasta, yaani kwa jinsi ambavyo walivyokuwa na behave. Sasa jinsi ambavyo walikuwa na behave ni kwamba walikuwa Tanzania kwamba hapo ni nyumbani kwa pasta, hadi pale ambapo walipokaribishwa ndipo ambapo tulipokuja kugundua kwamba rasmi kwamba hapo ni nyumbani kwa Baba Joani. Sasa kitu cha pekee ni kwamba tunakuja kushangaa moja kwa moja. Sasa kuna kauli ambayo alizungumza pale kwamba amekuja kumchukua huyu ambaye ni mdoli hadi hapo atakapofunga ndoa, kitu ambacho kinatupa wasiwasi kwa sababu hawa hawana undugu wote. Lakini baadaye ndipo tukatarajia kuona kwamba rasmi kuna jambo ambalo haliko sawa, ambapo wameweza kuja kivingine tena. Sasa hili linakwenda kusolviwa katika hatua inayofuata na tutaweza kuona mauzauza, japokuwa bado mambo ni mazito kwelikweli, na hii inaweza ikawa ni ndoto, lakini sio ndoto, kwa sababu ukijaribu kuangalia ni kwamba ni mambo ambayo yamekuwa yakitokea kwenye jamii ambayo anayoishi Baba Joani au Baba Karobo. Basi kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Sasa hiki kweli ni kitu cha kushangaza sana. Yaani inakuwaje watu wawili wanaofanana, wengine wamefika mapema alafu wengine ndio wanaokuja. Sasa kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa hujaelewa hiyo scenario jinsi ilivyokuwa, ni kwamba hapo kuna watu wawili waliofika kwanza, hao ambao ni mchungaji na mke wake. Sasa hapa nataka nikuonyeshe namna gani jinsi ambavyo utakavyokuja kuelewa baadaye kwamba hiki kitu ambacho anakiona ni kitu cha mauzauza. Kwanza kabisa Baba Joan pamoja na Mdoli ndio ambao wana uwezo wa kuwaona wote wanne, lakini wale waliofika sasa hivi hawaoni wale waliotangulia. Sasa kwa nini? Kwa sababu wale wa mwanzo sio wa ukweli, wale ni mauzauza na vitu vilivyotengenezwa. Sasa kwanza kabisa yale mauzauza ya kwanza yale, kabla sijakutajia nani hasa amefanya kile kitu, nikwambie tu kwamba yale mauzauza ya kwanza, kwanza kabisa kitu cha kunoti ni kwamba imekuwaje kuwaje kwamba huyu wamefika tu na kufika kuanza kulala na kuanza kushikana shikana, halafu jinsi ambavyo wanavyowafokea ni kitu cha wazi kabisa kwamba ni tofauti kabisa na namna ambavyo kiufupi jinsi walivyo hawa mchungaji pamoja na mke wake. Kiufupi ni watu ambao wana busara sana na siku zote wamekuwa ni watu ambao hawana shida kabisa, lakini hii leo tunakuja kuonyeshwa kwamba wamekuwa ni watu ambao wana hasira na nini. Sasa hawa waliofika mwishoni kabisa, hawa ndio watu halisi sasa ambao kidogo wako imara. Sasa lengo hili ameamua kulitengeneza mhusika mwenyewe ambaye nitakutajia aliyefanya hivyo ili kusudi kuweza kuwagombanisha kama kitendo ambacho alichokifanya hapo awali kwa upande mzima wa kipindi ambapo walipokutana yule mganga pamoja na Kisoda. Mwanzoni kabisa kuna mtu fulani hivi waliokutana waliojiunga nao, alafu akawa sio mtu wa ukweli, yani akawa ni mtu ambaye kipindi kile alikuwa ni kizibu ambaye alijitokeza na kuweza kuwadanganya kwamba yeye ni muhusika, huku ikiwa ni lengo la kuweza kuhakikisha ana Anapambana ili kusudi aweze kujua kile kinachoendelea. Sasa hili linajiri tena kwa wakati mwingine ambapo Kizibo kaamua kufanya hivyo ili kusudi kuweza kuhakikisha anawachanganya sana. Sasa ni kualika moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tutapata nafasi kuweza kutazamia uchambuzi kwa kina, hasa ni kufahamisha mambo hasa yanayokwenda kujiri, lakini pia tukipata nafasi ya kuweza kuona namna gani mambo yanavyokwenda hasa kwa sasa. Kitu cha msingi tu ni kwamba hakikisha unabonyeza neno sawa, kisha niweze kukualika moja kwa moja tuweze kuanza uchambuzi kwa kina tukianzia mwanzo kabisa wa tamthilia hii. Kwanza kabisa tuliweza kuona katika hatua iliyopita kwamba huyu ambaye ni Kisoda aliweza kutoa msaada kama nilivyowajuza hapa, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukinifuatilia, nilikujuza kwamba Kisoda atakwenda kutoa msaada na kweli kaenda kutoa msaada, hasa ameweza kuokelewa.